Kinity.
Direct.
Maisha bora.
Kinity.
Pesa mfukoni.
Kinity.
Na huyu Kinity ni Nelson Mandela. Nelson Mandela.
Na huyu Kinity ni anakuja kuokoa Kenya.
Ndio.
Wakati huu tumeamua na tumeamua kabisa, tunataka serikali ambaye haiko na ufisadi. Tunataka wapi? Tunataka serikali mpya na mambo mapya. Ati Kinity ni mali safi. Kinity ni mali safi. Sasa kofia ati wanaenda hii sacco, akifanya accident anahamia hii sacco. Tunataka serikali ambayo iko fresh, ambayo iko fresh. Fresh. Hatutaki serikali ya kubadilisha kofia. Hatutaki kofia, serikali ambayo ina leo ni maziwa, kesho ni unga, kesho ni mahindi. Sasa huyu ndiye anakuja kukomboa Kenya. Jamani, tumechoka. Ati mtu akitoka ile nyumba anakuja anatuambia hii ni mbaya na alikuwa huko. Nyinyi mtakubali? Tunataka mtu mwenye hajawahi kuwa president wa Kenya.
Haya, majina yangu naitwa Peter N ama Evangelist. Tuko hapa siku ya leo kama Wakenya na tuko hapa kwa sababu at least sisi kama Wakenya tumepata afueni na tumekuja kutangaza ya kwamba tumepata kiongozi ambayo ako tayari kuachilia Kenya yetu imeenda katika ng'ambo nyingine, na ametutoa katika hali ambayo tumekuwa kama Wakenya kwa miaka na mikaka. Kwa sababu gani tuko hapa na tuweze kumsupport Isaac Newton Kinity? Tuko hapa kwa sababu Isaac Newton Kinity amesema kwa manifesto yake, jambo la kwanza amekuja kushikilia na kusema ya kwamba anakuja kuanzia sasa, akiingia uongozini kwa miaka 2 atakuwa ametumia hiyo nafasi kupigana na ufisadi nchi yetu ya Kenya. As we know, Kenya yetu are the source ya kukosa maendeleo and the source of everything. We know well it is corruption. Poor governance. Corruption ndio imefanya poor governance ionekane katika nchi yetu ya Kenya. Corruption is a source of impunity in our nation. Tumeona watu wetu wakiuliwa kwa sababu ya corruption. Na kwa manifesto ya Daktari Isaac Newton Kinity tumeona ya kwamba Isaac Newton Kinity anasimama na kusema ya kwamba atafunga wale wote wamechukua mali ya Kenya. Na sisi tuko hapa siku ya leo. Tunajua Isaac Kinity amekuwa Mkenya ambaye anapenda Kenya. Tumemfuatilia kwa mitandao akiongea kuhusu Kenya yetu. Na sisi tumeangalia, tukaangalia mpaka manifesto yake. Mpiganaji, amekuwa mpiganaji wa Kenya tangia miaka na mikaka. Na kwa sababu Isaac Kinity yuko ng'ambo siku ya leo, tunataka kumuita Isaac Kinity afike Kenya kwa haraka. Tunamtaka Kenya kwa haraka, akuje aokoe Kenya. Kama vile tunajua ya kwamba Isaac Kinity ni mtu ambaye hana ufisadi, is a very clean man, mzee anaye ushujaa. Na kama vile wengi wetu tunajua wale ambao wameingia katika mitandao, tumemjua Isaac Kinity akiwa advisor wa falme za nchi kama Amerika na nchi zingine. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa tuko na furaha na tuko na ushujaa tukimuitisha Dr. Isaac Kinity hapa Kenya akuje aokoe Kenya. Na sisi tunasema ya kwamba Kenya yetu mkombozi tumepata, na sio mwingine ni Daktari Isaac Newton Kinity. Nataka niguzie kwa sababu nataka nitapatia wanahabari manifesto yake. Nitasoma kwa lugha ya Kimombo manifesto ambaye ameongea, na pia kuna voice ambaye amezungumza kwa sababu jana alifanya declaration Kuamkia leo amefanya declaration na akasema ya kwamba atakuwa miongoni ya watu ambao watasimama, watakuwa kinyang'anyironi cha kung'ang'ania wadhifa wa urais wa nchi yetu ya Kenya. So tunataka tusome manifesto yake na nitaiguzia kwa urahisi sana ili tuweze kuendelea mahali hapo pengine. Anasema ya kwamba katika content yake na katika manifesto yake anasema ya kwamba ata introduce and vision, a new vision. Hello, introduction of a new vision. Tuende na matu. Anasema ya kwamba atatengeneza kitu ambacho kinaitwa institution of fireworks. Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna mambo atalete mapya na upya wa mambo katika mambo yake yote na katika vision yake ya kukomboa Kenya. Nataka niseme ya kwamba agriculture ataangalia na industrial area, manufacturer business, education, skills, involvement. Atatengeneza njia ambayo watu ambao hawana kazi watapata nafasi mzuri, vijana wetu watapata kazi. Na kitu kingine ameongea na amesisitiza ni ya kwamba mambo na kutengeneza nchi yetu na kuinua na kutengeneza manyumba katika urban development na mambo zingine zote. Healthcare ataimarisha na mambo ya kuinua vikundi za kina wamama, infrastructure, kutengeneza industrial area na transport, digital economical. Na tunajua kwamba Wakenya tunaingia tuko katika level ingine, lazima tuinue teknolojia yetu. Hiyo ni mambo ambayo anaguzia security. Mambo na impunity, anasema ya kwamba vile watu wamekuwa wakiuawa kama saa hizi hii Nakuru tuko watu wanapigwa visu, wananyongwa kwa sababu ya corruption. Kwa nini simu zinaibiwa hii Kenya na hatupati mtu ambaye anaweza tetea wa Kenya? And that's why tunasema Isaac Newton Kinity akuja Kenya atutetee. Na kitu kingine ameguzia ni ya kwamba akiweze kitu ambacho kinaweza okoa Kenya, jambo la kwanza atapigana na ufisadi, ufisadi ambao utaimarisha nchi. Ataongezea polisi wetu mshahara ili waweze kufanya kazi bila uoga. Amesema pia jambo lingine atafanya katika nchi yetu ya Kenya, wanajeshi wetu wa Kenya wataongezwa mshahara ili waweze kulinda nchi yetu na waache kulipishwa chakula. Tuko na recording zake zote ndo wapatia na mambo mengine yote. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba tumepata kiongozi na tunataka kwa haraka Isaac Newton Kinity ufike Kenya kwa haraka, utusaidie kukomboa nchi yetu. Shida yetu Kenya ni moja, jina corruption. Na kuna kitu Isaac Newton Kinity ameongea na amesisitiza, anasema ya kwamba kuanzia 1963 wakati nchi ya Kenya ilipata uhuru, anakuja kufunga hawa watu wote. Kwa hivyo tuko nafuu kupata huyu kiongozi, ataanzia chini na wale ambao wamechukua mashamba ya Kenya wote, na tunaimarisha na kutengeneza sheria mpya za kushika wale watu na kuweka ndani. Kwa hivyo hatutakuwa na corruption. Corruption katika mikono ya Isaac Newton Kinity hiyo hakuna, na hakuna mafuriko, hakutakuwa na mafuriko na mambo ambayo inafanya Kenya iachwe ikiwa ukiwa. Ni timu ambayo iko tayari pia kurescue Kenya yetu, na sisi tunasema hata sisi tuko one term.
One time.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mi namshukuru Mungu sana kwa wakati nimesimama hapa, na nasema ni asanti ni kwa sababu ya Dr. Isaac Newton Kinity. Nimesikia ako Amerika lakini anajitolea na atajitokeza kutupigania. Ni kwa sababu ako Amerika na ako na huruma na sisi wa Kenya. Tumesikia mpaka Kenya inauzwa, sijui inauziwa nani. Tukiwa kama Kenya tutakubali sisi tuuzwe?
Hapana.
Hatutakubali. Ni kwa sababu mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Nakuru, nimelelewa hapa na nimesomea hapa, hapa ndio kwetu.
Tumekataa.
Lakini ile kitu ninasema aje, si anataka tu kuua watoto wetu na atuue.
Haki.
Saizi wakati nilizaliwa nikiwa mtoto, sasa mimi ni mzee, lakini naona a lot of problems. 'Cause kama ni kazi unamaliza form 4 hakuna kazi, kazi wanachukuana chini ya maji. Mnaambiwa ati muapply online, hakuna online. Ukienda kwa ofisi unaambiwa tafadhali namba yako haionekani, lakini washachukua wale. So kama huna mtu wenyu pale juu, hauna job pale. Tunaenda tunasema aje, basi wacha tufanye biashara. Biashara bado tunasukumana. Ukisikia ni pesa, kama unapata 500 hata per day, surely itakutosha wewe kukula, kusomesha watoto, kulipa nyumba. Ndio unaona watu wanalala nje, unasema watu ni wendawazimu.
Watu si wendawazimu, sababu ukiangalia ile cost unasema acha nishibishe tumbo nilale nje, mengine Mungu atatenda. Ila tu kitu nitasema, mfalme mzuri hutoka juu mbinguni kwa Mungu. Kama saizi Mungu anatuhurumia, atatuletea Dr. Isaac Newton Kinity akuje Kenya atukomboe kutoka Misri. Tunaambia tunaenda sijui wapi, Singapore. Singapore, lazima tupite katikati na hata tuona. Kwa hivyo tutakaa aside na yeye, kura ni mfukoni, wewe ujitetee, usipoteze kura sababu ya pesa.
Kwa majina ni Susan Mwangi. We are here to celebrate the declaration of our one and only Dr. Isaac Newton Kinity ambaye ana celebrate kiti ya urais hapa kwetu Kenya ili aweze kupigana na ufisadi na mambo yenye ambayo inatusumbua. Mambo ukiangalia kwa mambo kama ya elimu, ukiangalia kama kwa mahospitali zetu hakuna dawa. Ukiangalia kama ni mambo ya security, watu wanauliwa huku nje ovyo ovyo. Ukiangalia sasa kama mambo ya maendeleo Kenya hakuna. Yani uongozi mbaya imetuletea mambo mingi mabaya, na ndio maana tumeita Dr. Isaac Newton Kinity ili aweze kukuja kupigana na hii mambo yote na hata atuondolee kila kitu yenye inasumbua Wakenya. Juu tunataka kama ni kuenda tuende kwa safari moja, na hii mambo ya kukuja kuambiwa ati sijui nini mnauziwa uoga, sijui mkienda kusimama mkiamua kenye mnataka ati mnatishiwa maisha. Sisi tumesimama hapa kusema hatuogopi, juu tumesimama na ukweli na haki, na hatuogopi mtu yoyote, na siongei nikiwa ndani ya chupa. Tunataka Dr. Isaac Newton Kinity akuje kuwe rais wetu ndiye akomboe Kenya yetu.
Kwa majina naitwa Emma Kinity na mimi ni mkaaji wa Nakuru na mfanyibiashara. Kwa sasa hivi tunaongea, tunaongoja Kinity juu ndio dawa ya Kenya, ndio msafishaji wa Kenya, ndio mkombozi wa Kenya, ndio Piriton ya Kenya. Kwa sababu ukiangalia Kenya yetu saa hii, watu wamekuwa maskini, watu wamekuwa hohehahe, watu wamekuwa waombaji, watu wamegonjeka depression. Saa hii hatuwezi ona kiwete yenye amekaa kwa barabara akiomba, wana unaomba kuliko hiyo kiwete kwa sababu hauna pesa mfukoni. Lakini kitu moja nafurahia Kinity ni kwamba alisema anakuja kumaliza corruption. Na uti wa mgongo wa hii serikali yenye iko ni corruption. Wako na pesa, hawatengenezi mahospitali. Watu, kuna janga linaitwa la kansa. Wakenya wanakufa ni kansa. Kansa haijui kugoja, kansa haijui corruption, kansa haijui watu wako na vitambi kubwa, watu wameweka pesa mfukoni. Wakenya wanaishi kukufa ni kansa. Naye Kinity amesema akikuja atadeclare cancer a national disaster. Mahospitali zetu zitakuwa na facilities zote za kila aina za kutibu kansa. Kitu ingine amefanya, ameangalia sekta ya elimu. Kama saa hii watoto wa Nakuru wengi walilipiwa school fees ni well wishers. Watoto walikuwa wamekaa nyumbani. Na mlisikia mpaka rais mwenye ako kwa kiti saa hii akisema ati chifu afuatilie watoto wenye wako nyumbani kwa sababu alijua wazazi wamekwama. Wazazi saa hii wako na umasikini wa hali ya juu. Kinity kuja usaidie Wakenya. Tukiangalia hii picha huu Kinity anakaa Nelson Mandela. Si mnaona rekodi ya Nelson Mandela? Sasa huu ni Nelson Mandela mwingine. Anakuja kusafisha Kenya, anakuja kuikomboa. Kitu ya tatu, aliongea na huyu wa PA wake, ile kifo ilitendeka ya wale watoto walikuwa Kenyan American citizen. Na hiyo kifo haikutendeka juu ya mambo ingine, ni kwa sababu barabara zetu bado tangu 1963 hazipanuliwi. Alisema akikuja ataangalia barabara zitatengenezwa, kuwe na duo kila mahali. Kwa sababu kama huyo mzazi anafikiria, huwa anahisi aje? Na si ati madriver walikuwa walevi, ni kwa sababu tu barabara ilikuwa konde kabisa. Kwa hivyo Kinity atakuja. Kitu yenye sijasahau tena, analilia sana Gen Z. Wa youth wamesoma, wa youth wamesoma hawana kazi. Youth wakijaribu kuinuka kutoa sauti yao, wanashutiwa miguu wakipelekwa kotini, wengine wakifungwa bila sababu. Kinity kuja, watu wanakulilia, watu wanakutaka, watu wanakuhitaji. Kuja na kifagio, kuja na maji, mimi nitakuja na mtungi ya maji. Tuchote maji, tuoshe Kenya.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa George Ouma Apela Kapela. Mimi ile mambo ningependa kusema, nimefurahia kwa mzee maamuzi yake venye ameamua kukuja kukomboa Kenya, kwa sababu mambo imekuwa mengi sana. Tumeumia kama wananchi wa Kenya, na kama sisi watu ya Nakuru, kama tuseme Biashara Ward, Tumeumia sana, mambo imeharibika kabisa, hakuna mtu ako na pesa kwa mfuko, mambo imeharibika kabisa. Sasa mimi kama George Ouma ningependa kusema mzee akuje kwa haraka, tupange kazi, tuweze kupeleka Ruto nyumbani, kwa sababu Kasongo must go. Harambee! Harambee! Ruto must go. Tumeamua Ruto lazima aende nyumbani. Mimi naitwa Apela Kapela, nimesimama hapa Biashara Ward MCA. Na waomba wote tusimame na huyu mzee, kwa sababu huyu mzee amekuja kukomboa Kenya. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Esther Wanjera Njeru. Niko na message kidogo tu ambaye nitapea Wakenya wasikie. Message ya kwanza ni kusema sisi kuanzia sasa tunataka Kenya mpya. Ya pili, niambie Kasongo, venye ulituahidi ati mama mboga utatusaidia na hujatusaidia. Na unakumbuka venye nilikuambia nikakwambia ukuje utuonyeshe, utuambie hiyo jina ulikuwa unasema ni ya nini na hujai kuja, na tunaiongojea hiyo majibu. Nataka nikwambie hivi, hapa tuko na Isaac Newton Kinity na Wakenya wameamua ati 2027 ni nani? Tunasema hivi, ninasikia ati watu wakiongea sana unawatumanishia wanakosa. Mimi niko hapa, mimi ni single mother. Na mimi hata ukiniona hivi sitarajii kuzaa tena. Nimezaa saa. Kwa hivyo hata ukikuja unichukue, wewe ndio utakuwa unalaumiwa na Mungu. Lakini tumesema hivi, sitarajii kuzaa tena. Vijana niko nao na wengine umeua. Tukikuona wewe na ile damu ambayo imemwagika na watoto wetu utakuja kulipia, kwa sababu umeua watoto wa wamama wenye hawawezi zaa na umewauia watoto hawawezi pata watoto tena. Mimi nataka nikuambie Kasongo, hawa watoto wako sita ujue ni wana Kenya na ni youth na wanaitwa mama na wanaitwa baba. Kwa hivyo hawa watoto wenye unatumanishia kwa nyumba ati kwa sababu wanaenda kwa social media wakitaka kuandika kitu alafu unawatumanishia wanauliwa, tunakuona. Hii masomo ambayo walipewa na Kibaki wakamaliziwa na Uhuru, unataka kutuonyesha si masomo, ati wewe ndio umesoma mpaka ukapata PhD. Wetu wamesoma kuliko wewe, na kwa sababu wamesoma kuliko wewe, Isaac Newton Kinity anakuja kukutoa hapo, ndio ujue wewe hujasoma kuliko Wakenya. Kuna wenye wamesoma kuliko wewe na kuna werevu kuliko wewe. Wacha hivyo, tumekupea kitu umekalia, unaona kama wewe ndio mwerevu kuliko wote. Niko hapa nikikuambia tumesoma kuliko wewe, na hata kama hatujasoma watoto wetu wamesoma, na ndio unatuuia wewe. Nimekukanya, Nakuru leo imeamua, na Kasongo nimekukanya. Tunataka kubadilisha hii Kenya, na hii Kenya tunabadilisha na Isaac Newton Kinity. Hatutaki wao watu ambaye wanatoka kwa sacco zingine wakienda kwa sababu wamefanya accident kwa ile sacco, wanahamia hii. Alafu ukienda ni yule driver tu. Kenya tunataka mabadiliko na tunabadilisha na Dr. Isaac
Newton Kinity.
Dr. Isaac Newton Sikia hiyo wewe Kasongo.
Kinity.
Harambee! Kwa majina naitwa Geoffrey Achimba. Mimi ni chairman wa bodaboda Nakuru Town East. Leo nimekuja kuwakilisha mabodaboda wote wa Kenya. Kwa maana sisi watu wa bodaboda, wakati serikali iliyoko mamlakani ilipoingia, walisema kwamba watainua watu wa bodaboda. Watu wa bodaboda mmeinuliwa kweli?
Watu wa bodaboda tumenyanyaswa. Imekuwa kwamba kiasi ya kwamba Wakenya wenzetu wakituona wanaona kama sisi ni maadui zao. Sisi Wakenya wenzetu tuwaambie ukweli, hata sisi tunateseka vile mnateseka. Sisi tumenyanyaswa, tuliahidiwa tutapata kazi, kazi zenyewe hakuna. Tuliahidiwa tutapatiwa ma motorbike, hakuna hizo motorbike. Walisema wataleta motorbike za bei cheap, hakuna. Wameleta motorbike za stima ambazo tu bado ni zao tu, bado wenyewe wanauza. Wale mainvestor ambao walikuwa wamejaa hapa Kenya walihama Kenya. So saizi imekuwa ni ngumu sana, hata vijana ambao walikuwa wamepata ajira hawapati kazi. So sisi tunateseka, vijana wengi wanahangaika hapa hivi, wanapigwa na polisi kila saa bila sababu, wanagongwa gongwa na vijana si waizi, vijana wa boda si waizi, vijana wa boda si walevi, vijana wa boda ni vijana ambao wamejituma kama Wakenya wenzao wengine wafanye kazi. Ni hayo kwa sasa.
This is Collins Raburu Onongno Jadianga Sagwe, also known as the Kisumu Englishman. I'm here to talk on behalf of the university fraternity. I'm blissful, happy, triumphantly joyful, very much exuberant, so providential, tremendously excited, because our God has brought us a leader who has demonstrated outstanding leadership qualities, very solid, not corrupt, and transparency. With Isaac Newton Kinity, this country will not be on a tragedy of gigantic proportion where you walk towards somewhere only to hunch the shoulders in an almost imperceptible gesture of disappointment, disillusioned, or disenchanted. People here of Nakuru have decided to come out substantially or in large numbers to make sure that they have elected a person who is competent, who is efficient, qualified, and they believe that it is repugnant, repulsive, obnoxious, it is cumbersome to proceed with the current leadership of His Excellency William Ruto. They believe that with the William Ruto there is an industrial conundrum, dichotomy, obstreperous, pandemonium, deleterious, injurious, macabre, and environmental apocalypse. I'm also happy because Isaac Newton Kinity is supporting education and is aware that education is the key to a successful future, the key elements in helping our men and women developing to their full potentials. That learning opens doors of the opportunities that are only available to those who seek it out, put their souls and hearts into it. So, Isaac Newton Kinity, we need you at this moment to come here and take over this leadership from 2027 until 2049. And with you, we will see a big change in this our country, Kenya. Unajua uongozi wake si wa ufidhuli, usodai au upeketevu. Anahakikisha ya kwamba Mkenya wa kawaida anaishi katika hali njema na salama salimini, bila wasiwasi wala tashwishi, bila tashwishi wala tashtiti, bila jekejeke wala kufurukuta, bila kololo, dukuduku wala mtafaruku, bila wayowayo wala kiwewe chochote. Anahakikisha ya kwamba Mkenya wa kawaida anaishi ije baridi shadidi, upepo wa chamchela, wa maleleji, wa mwanashanga, ije mvua za mawaga, za mkaragazo, jua la utosini labda linawaka kama kidonda kinapotiwa dawa. Kwa hivyo sisi tunatarajia uongozi upya wa Isaac Newton Kinity. Thank you very much.
Gen Z oye! Gen Z ah! Gen Z eh! Mimi naitwa Nyang'au. Amos Nyang'au, TikToker Nakuru. Kwa niaba ya Gen Z nimesimama hapa Nakuru na nimesema kiongozi ni Isaac Kinity. Where you are, Isaac Kinity, najua unanisikiza. Tunakuhitaji Kenya. Uoshe Kenya. We need change. Don't we need change?
We need the change.
Do you need the change?
Yes, we need the change.
Change inaanzia hapa Kenya. Mzee wetu Isaac akikuja Kenya, tunataka maendeleo. Tunataka nini?
Maendeleo.
Sisi kama Gen Z tuliungana tuunganishe Kenya. Huyu mzee akasema atatupiga risasi ya Sasa hiyo miguu yenye alikuwa tupige risasi, tutamkimbiza kutoka State House Mpaka Gen Z eh?
mguu. mpaka Sugoi.
Gen Z ah! Nataka kuongelea Nakuru mahali ninaishi.
Hapa Nakuru, wewe kiongozi, nadhani kamera yake ni hii, najua unaniona wewe. Hapa hospitalini Medi hakuna dawa. Wewe Kasongo, kazi ni kuchukua pesa za Wakenya na kujenga mahoteli kule State House hapo. Tunajua, mimi kama Gen Z najua unaweza nikujia. I have nothing to lose, but I tell you we need change by this kiongozi. Gen Z power. Power. Gen Z power. Power. Another thing, Isaac amesema hivi, hataki corruption. Nataka niseme, mnisamee wa Kenya kwa kusema hii ni ukweli. Corruption ndio inatuua hapa Nakuru na Kenya mzima. Nimedanganya? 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 Wakati kuna viongozi walifanya mkutano hapa Nakuru, tumeona mabadiliko kwa serikali hapa Nakuru. Hapa Central wamechange uongozi. Ukabila hatutaki, ukabila tunataka? Hatutaki ukabila. Hiyo njia ya kwenda sita, ukienda hivyo Nyahururu, wamefanya mabadiliko ya uongozi wakati kiongozi alikuja hapa Nakuru. Sasa tunataka kuchange government, na ukitaka kuosha Kenya tunaanza kutoka juu. Na juu tunatoa nani?
Kasongo.
Tunatoa nani?
Kasongo.
Tunatoa nani?
Kasongo.
Nikisema Kasongo must go, mnasema one term. Kasongo must go.
One term.
Kasongo must go.
One term.
Nilisikia wanasema hatuna ajenda. Ajenda ni kukutoa. Ajenda ni uende Sugoi. Ajenda zile kuku alianza nazo aende aendelee.
Yeah.
Na Kinity amekuja akasema atafunga wale wenye ni kora.
Corruption.
Sasa hata hakuna kuku anaenda kuuza. Atakuwa ndani. Akule maharagwe.
Yes.
Asikie uchungu yenye tunasikia saa hii. Alituahidi mama mboga atainuka pesa mfukoni. Mama, uko na pesa?
Sina.
Uko na pesa wewe? Mimi ni Mkenya wa kawaida, ninateseka na nimesoma. Actually nimesoma, I'm engineer, lakini sina kazi. Lakini saa hii nimepewa kazi, na kazi ni kukutoa State House na nikupeleke Nimpeleke Asanteni sana.
Sugoi. Sugoi.
Vinavyojua naitwa Nyang'au Madman hapo TikTok.